Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa ndugu.
Shwari.
Shwari kabisa ndugu.
Habari ya uzima.
Uzima uko poa, tunamshukuru Mungu anazidi kutupigania, tuko poa.
Bwana, hongereni kwa mchezo mzuri ambao mmecheza, mmeuonyesha jana kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana, lakini ndugu mtazamaji, natamani nikwambie kwamba hizo hongera utazitoa sana msimu huu unaoanza. Kwa sababu yani sio ya jana tu.
Sio hiyo ya jana.
Hongera, yani hongera iwe ni pati ya ratiba yako katika masuala ya mahojiano kwa washabiki wa Yanga. Ya.
Bwana. Bwana Kizinga vipi?
Poa, mambo vipi?
Mbona umepoa leo?
Sijapoa. Wewe mimi niko safi tena nina amani ya kutosha.
Bwana Kizinga, mara ya mwisho tulizungumza hapa ukasema kwamba Gamondi anakwenda kumfundisha Nabi mpira. Amemfundisha?
Yes, na niliwaambia wapenzi watazamaji kwamba sio dabi ya watu wenye vipara, ila ni sehemu ya mtu kwenda kula darasa. Umeelewa bwana? Ukiachana na darasa la Dar es Salaam Young Africans kwa watu wengine wote. Sasa ni wakati wa Nabi kupokea darasa kutoka kwa Miguel Gamondi. Wengi wamekuwa shuhuda. Na sio wao tu waliopokea darasa. Hilo ni darasa na kwa wale wote ambao wanaamini vijana kwamba ndo wenye mpira mkubwa kuliko hao wanaowaita wazee. Kwa jana wamepata darasa kwamba Kaizer Chiefs wameshuhudia ilikuwa na vijana wengi ambao kwa maelezo ya Gamondi, ya Nabi kwamba anatengeneza timu. Kwa hiyo wale wote ambao wanajijua, wana vijana wapya, kocha mpya, wanatengeneza timu, wameona unapokuwa unajiandaa kutengeneza timu nini utafanywa kama walivyofanywa wale wajana. Ya, utafanywa nini na Yanga? Kwa kile walichofanywa wale wajana. Kwa ni salamu kwa wale ambao wanatengeneza timu, kocha mgeni, wachezaji wageni, afu vijana wanafundishwa na watu. Ujue mtu ambaye amekutangulia kuzaliwa ni mwenyeji duniani, si ndio? Kwa hiyo timu ya Yanga tulikuwa wa kwanza kuzaliwa, akafuata mtani. Sisi ni wenyeji duniani. Tuna wachezaji ambao unawaita wazee, ina maana tayari wametangulia kuzaliwa. Kwa hiyo tutawafundisha maisha yanakwendaje. Ya. Huko tarehe 8 sio mbeleni. Kuanzia tarehe 8 tuna darasa na wao.
Bwana, nimezungumza na mashabiki wa Simba wamesema kwamba bwana, jana mmepiga bomu mochwari. Wale Kaizer sio wale ambao waliofunga wao.
Nikwambie kitu kwamba mtani hajawahi kukosa maneno na nataka nikupe fact. Mimi ni mzee wa kutoa fact bwana, sawa? South Africa ligi yao ni ligi ya tatu, ipo kwenye tatu bora barani Afrika, sawa? Kaizer Chiefs nafasi ya 10, lakini ni timu kubwa kwa South Africa. Sijui umeelewa, ni kwamba ilikuwa na sheki tu kidogo, sawa, lakini sasa hivi wamefanya maingizo mapya, wamejenga kikosi chao, sawa, ili kije kupambana kuwe kikosi shindani. Kwa hiyo sisi Yanga tumeenda kucheza na timu ambayo imejipanga, imejitafuta takriban kwa miaka mitatu, na kile ndio kikosi chao. Na pia ni kikosi ambacho kina vijana wadogo sana, kama watani wanavyojidai wana vijana wadogo, wakati sio kweli. Pale kuna wazee kibao, mimi nawafahamu, sijui umenielewa. Kwao kuna wazee wengi tu, kuna fullback zile zote wazee, kuna midfielder zile zote wazee pale, kuna forward pale kama mbili wote wazee wale. Kwa hiyo wanasema wana vijana, jana tumewaonesha vijana wanacheza vipi na wazee, na wazee ambao wanawaita wao wana uwezo gani. Mnaona kwamba sisi hatujatambulisha, sawa, lakini wachezaji wanajitambulisha wenyewe kwa kutia magoli. Sijui umeelewa. Ndugu zetu wakiwa wanahangaika huko, sisi tunatia magoli, sisi tunaendelea kufanya vitu vikubwa. Tunawaambia kitu watani zetu, mjipange sana, kwa sababu msimu unaokwenda kuanza, msipoangalia sabaa zinawakuta.
Saba kama za msimu uliopita.
Yeah, hizo zinakuwa saba kwa pamoja, yani 7 nunge au 8 moja au 9 2, lakini 7 zitawahusu ndani ya mechi moja. Mimi nakwambia, mimi nina Dube, na Baleke, na Chama, na Pacome, na Azizi, na Duke Abuya. Wewe una nani?
Sawa, hapo hapo Duke Abuya umemtaja, umenikumbusha kitu. Kizinga, uliwahi kuniambia kwamba kwa huyu Duke Abuya watu watalamba sana nyasi. Kauli yako naikumbuka. Jana umemuona amecheza, Mudathiri akianzia benchi. Mechi hizi ambazo umeziona, Duke Abuya ni mchezaji wa aina gani?
Kwanza Duke Abuya ni mchezaji ambaye kwangu mimi binafsi tayari ninampa 100% ameshaingia kwenye mikono salama ya Miguel Gamondi. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia namna ambavyo alipanga jana, kutokana na dozi iliyopangwa ilikuwa ni kutokana na ukubwa wa ile gemu. Na wale majamaa wana mashabiki wengi. Unaona na walijaa, umeona kiasi gani wa South Africa wana mapenzi makubwa na mpira. Wameujaza uwanja bado siku mbili kuingia uwanjani. Full house tayari uwanja umejaa. Ni kiasi gani wale watu ni wakubwa sana. Kwa hiyo nikiangalia kikosi alichokipanga, nilivyokiona tu niliridhika. Kwa nini? Kapanga kikosi kutokana na ukubwa wa ile mechi. Katikati pale unaona amewaweka viungo watatu Ambao ni wasumbufu sana na watakwenda kuwasumbua wengi. Kiungo Daktari Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu ambaye amekuwa na bahati mbaya ya watu kutokuwa na jicho la kumuona kwamba anastahili kuwa kiungo bora na akadeserve kuingia kwenye kategori hizo, lakini sisi tunasema kwetu sisi ni kiungo bora na tuzo yake tunayo sisi. Mashabiki tumemwandalia tuzo yake, tutampa, ndo kiungo bora katika nchi hii. Umeelewa bwana? Kwa hiyo aliwaweka Daktari Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuye. Umeona shughuli ile pale. Kuna kiungo wa Kaizer Chiefs. Yule amekuja kuanza kucheza mpira kuonekana baada ya Duke Abuye na wengine wale kuwa wamefanyaje kutoka. Ya ndo akaanza kidogo kuonekana naye anacheza. Baba Miguel Gamondi akikupangia kikosi, kwanza mifumo yake ilikuwa ni darasa tosha kwa Nabi.
Bwana, jana kuna mtu alikuwa anasema kwamba hicho kikosi ambacho kilicheza jana ndio hicho hicho mtakipanga tarehe 8 dhidi ya Mtani kwenye ngao ya jamii. Unakubaliana naye?
Mimi naweza nikawaambia kwamba Gamondi hapangiwi. Sawa, Yanga haitabiriki. Yanga kila unayemuona pale hana shughuli ndogo, sio unanielewa? Kwamba yani sisi huwezi kutupangia kikosi brother, kwa sababu sisi wenyewe washabiki bado kikosi hatuwezi kukipanga, kwa sababu kila unayemuona pale ndani ni mtu na nusu, sijui unanielewa? Atakayeanza anamtosha kabisa kumuumiza mtani, kumteketeza mtani.
Atakayeanza?
Atakayeanza yoyote yule anatosha kumuumiza au kumteketeza mtani, yoyote yule.
Sawa bwana, kitu gani ambacho kimekukosha zaidi kwenye mchezo wa jana, ukizingatia pia ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina kombe na zawadi kwa washindi kama ambavyo tumeona? Kitu gani kingine ambacho kimekukosha zaidi kwenye mchezo wa jana? Tunaanza kwako.
Mimi kitu ambacho kimenifurahisha sana jana ni Stephane Aziz. Stefano mara ya mwisho kufunga. Stefano mara ya mwisho aliishangaza South Africa pamoja na Afrika nzima na dunia kwa kufunga goli ambalo lilileta mjadala sana South Africa pale na duniani kote. Kijana wa watu mguu wa kulia pesa, mguu wa kushoto dhahabu, akanyimwa goli lake, dunia ikasikitika. Sasa alikwenda kuwaonyesha South Africa kwamba hapa hapa South Africa nilinyimwa goli halali ambalo lingenipelekea timu yangu kufika nusu finali, lakini kwa kuwa nilinyimwa na kwenda kukuonyesheni. Kwa hiyo ni mtu pekee ambaye amewaadhibu sana wa South Africa jana kwa kuwafunga goli mbili, goli za akili sana. Yaani ni magoli, mimi kwangu nimefurahi sana kuona kwamba yule ambaye amenifanya mimi mpaka nikatia jina huku mgongoni, bwana Funguo FM, naona naendelea kufanya mambo mazuri. Nimesikia raha sana nikiwa na Kia Azizi Stefan na Max na wengine wazuri na Jumanne pacha wake yule Jiani. Bwana mimi nafurahi bwana. J4. J4 huyu handsome hatari.
Bwana Prince Dube mechi yake ya pili mfululizo anafunga. Hapa Dube, nje yuko Baleke. Wananchi, Mzize yupo uwanjani na amefunga jana. Wananchi mnatoa ishara gani kwenye safu yenu ya ushambuliaji msimu ujao?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja jamani. Yaani hii Yanga kila anayeanza ni mtu, kila anayepewa nafasi anaweza. Pale mbele tuna watu wa maana sana. Yaani ni watu ambao wewe mwenyewe ukiwaona unatetemeka. Yaani yule Dube kila muda anataka kufunga. Baleke kila muda anataka kufunga. Bado Stephane Aziz kila muda anataka kufunga. Bado kuna wapishi huku chini wakina Pacome, kina Chama, kina Duke Abuya, kina Maxi, kina Khalid Aucho wanataka kupika. Wewe wazani chakula hiko hakitaiva kweli? Kama wapishi wapo namna hiyo.
Si wanasema wapishi wengi huharibu mchuzi.
Hapana, inategemea mnampika nani au mnapika chakula gani. Yani sisi tunapika kulingana na chakula tunachokipika. Yani jana tumempika Kaizer Chiefs, anabidi aive kwa namna ile. Siku ambayo tutampika mtani, kuna namna mtani ataiva. Namna tutakavyompika mtani, kuna namna ataiva, yani ambayo hatosahau.
Moto ule ule.
Na moto ni ule ule. Lakini katika mechi ya jana kilichonifurahisha zaidi ni bwana Miguel Gamondi.
Mzee mwenyewe master.
Yani master plan, the cerebral grand Miguel Gamondi. Iko ni Kihispaniola brother. Yani yule Gamondi ni mtu na nusu brother. Yani yule ni mtu wa mwenye akili kubwa. Sijui unanielewa? Hebu angalia, watu walikuwa na doubt kwamba anakwenda kukutana na Nabi, Nabi sijui ana uwezo zaidi yake, sijui nini. Nabi ni kocha mzuri, ni kocha wetu, tunamshukuru, alitufanyia vitu vizuri. Lakini Yanga mpaka tumekuruhusu uende, maana yake tumeona uwezo wako unaishia hapa. Tunahitaji mtu ambaye ataanzia hapa ulipoishia kwenda mbele. Ndio maana tumeleta kile kipala cha Kiargentina. Sijui unanielewa? Na jana kamuonesha shughuli. Goli 4 sio mchezo. Yaani ukifungwa la kwanza Kwanza za mabati, la pili bana sijui, la tatu, la nne. Ndugu yangu kaonesha kabisa kwamba wewe ni kijana mdogo, inabidi ujifunze kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba Yanga, ndugu yangu, yani subirini kuenjoy na kufurahi. Jangwani pale tuna ratiba ya kuandaa gym kubwa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, kwa sababu vitambi vitatoka sana msimu huu.
Kwa ajili ya mazoezi.
Kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi na zile dawa dawa za kupunguza mazoezi, za kupunguza vitambi, inabidi twende tukazipige sana, kwa sababu yani mimi tayari sasa hivi naona kitambi kishaanza kutoka, yani nakiona kitambi mapema sana, yani mechi mbili tu kitambi. Sasa wewe unadhani nini kinatokea?
Sasa Kizinga unaambiwa tarehe 8 hicho kitambi kinafutuka, hicho kinaondoka.
Kinaondolewa na nani?
Tani.
Mtu asiyekuwa na muunganiko. Nilikwambia amecheza na nani?
Ameshinda mechi mbili za ugenini.
Huyu aliyecheza naye ni nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siamini kama timu inaweza ikapata muunganiko kwa mechi za pre-season. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana mara nyingi nakuwa na washauri. Usiwe na matumaini hapo ulipo ya kubeba ubingwa mbele ya watu ambao tayari walishajipata. Mbele ya watu ambao mawazo yao na wanauwaza ubingwa wa Afrika. Umeelewa bwana? Hapa ndani sisi hakuna mpinzani atakayetusumbua. Tunawaza ubingwa wa Afrika kuja hapa. Umeona? Yaani sisi ni level za kina National Ahli. Ahli yeye ana ubingwa wa Afrika ni wake, anataka apambane na wakina Dar es Salaam Young Africans wampe challenge. Umeona? Lakini pale pia ndani ubingwa pia ni wa kwake. Hakuna mtu ambaye anaweza akamsumbua. Umeona Pyramid walikuwa wanaleta usumbufu, lakini wamepigwa nje ndani. Umeelewa bana? Kwa hiyo wamefanya wao sasa washuke chini kumpisha mwenye kombe lake asogee. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Nina watu ambao wana furaha katika nafsi zao kuwepo pale. Prince Dube, mwana wa mfalme, furaha yake kubwa na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kucheza Yanga. Na ameingia Yanga, unamuona ni kiasi gani ana furaha. Anakwambia rais kaniambia nishangilie hivi. Msemaji kaniambia nishangilie hivi. Umeona bwana, ni kiasi gani wanafurahi. Kwa hiyo ule muunganiko kwanza wa kocha na wachezaji. Miguel Gamondi unajua yuko pisi sana na wachezaji. Lakini pia anatengeneza nidhamu. Mchezaji akiwa na udhuru kidogo, atakapokuwa amerejea, hata kama ni striker wa namna gani, labda anaweza kawa na umuhimu mkubwa, yeye hawezi kumweka kwanza. Lazima kwanza amtumie kwa siku mbili tatu, kwa sababu alikuwa hayupo, hawezi kukurupuka kumweka moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi na enjoy kuendelea kuwa na timu yangu, timu ambayo italeta adhabu kubwa na msimu huu mimi nakwambia, hey, hawa watu ambao hawana muunganiko ndio wazuri hawa. Hey, ili kuwafundisha kwamba nini maana ya malezi. Mchezaji, unajua mchezaji unatakiwa umlee kama mtoto, kama unavyoona Engineer Hersi rais wetu sisi, muda wote yuko na timu. Timu inakwenda wapi naye yupo. Wachezaji hakuna anayelalamika njaa. Unataka nini unapewa. Umeona wameanza kulalamika kwamba Chama walikuwa wanamuona kama kidogo, kama wanamuona kama ni kama Chiba mguu mmoja hauko sawa, lakini wanakuambia sasa hivi mbona kama tunamuona kama mzima. Ah, alikuwa hatupendi nini huyu? Amenyoka. Asante.